Ya kwanza ni makubaliano kati ya nchi na nchi, na tulichopitisha juzi bungeni ni hayo yanaita intergovernmental agreement, inahusisha serikali yetu na serikali ya Emirate ya Dubai. Ndio maana pale hakuna mjadala wote kuhusu mkataba kati ya Tanzania na DP World, haupo. Tunazungumza ya mahusiano na mambo gani? Tunazungumzia mkataba huu unahusisha kuwezesha majadiliano ya miradi mahususi itakayokuja kutekelezwa baadaye, ambayo itaingia kwenye mikataba husika, kuweka wazi hali itakavyokuwa katika ile miradi na lengo kubwa ni kuona kwamba anapatikana mwekezaji ambaye ana uwezo wa kuweza kufanya yale ambayo tunataka. Kwa kweli tuliyofanya ya mwanzo ni hayo. Na makubaliano yanahusu nini? Yanahusu uendelezaji na uboreshaji wa utendaji kazi wa bandari yetu. Kama nilivyosema, sio uuzwaji. Na swali la pili limekuwa likiulizwa kwamba tunaenda kukabidhi bandari zetu zote za kwenye maziwa na kwenye bahari. Sitaki kuingia kwenye mjadala wa wanasheria, waendelee nao, lakini jambo hili lipo kwenye mkataba, ni mawanda yametajwa kwenye ibara ya 4 na ibara ya 5. Yapo wazi maeneo gani tunazungumzia. Na kwa sasa kwa kweli tunazungumzia bandari ya Dar es Salaam. Na bandari ya Dar es Salaam, niseme tu moderator, sio bandari nzima. Ni maeneo yaliyotajwa, yapo 7. Na kwa sababu kikao hiki nayataji tu kwa haraka haraka. Tunazungumzia kuendeleza, kusimamia na kuendesha magati yafuatayo. Kwa hiyo hata ndani ya bandari yenyewe sio bandari nzima, ni baadhi ya magati tu. Gati inaitwa gati la magari inaitwa berth 0, gati la mizigo mchanganyiko berth 1 to 4, gati la makontena berth 5 to 7, kama nilivyosema ndani ya bandari ya Dar es Salaam. La pili, kuendesha gati la majahazi na abiria katika bandari ya Dar es Salaam ambalo litaendeshwa na TPA, kuendeleza na kuendesha eneo atakalopewa katika bandari kavu ya Kwala na Kurasini, ipo pale pembeni mwa bandari, kuendeleza na kuendesha gati jipya la makontena, kusaidia kutoa mifumo ya kisasa ya TEHAMA. Ile alikuwa anazungumzia Angelina, ni muhimu sana. Kutoa huduma za kibandari za kisasa katika bandari ya Dar es Salaam kwa kuzingatia matumizi ya wateja wote, na mwisho kutoa mafunzo kwa watumishi wa TPA ili kuendesha bandari kwa ufanisi na kisasa. Hayo ndio maeneo 7 ambayo yapo kwenye mkataba. Isipokuwa mkataba unasema kwamba TPA wakiridhika na utendaji wa hawa ndugu, ukienda kule kwenye appendix imeandikwa kwenye phase 2 project kuhusu maeneo mengine, economic zone na nini, logistics, trade hubs, imeandikwa hivi: development, management and operation of additional sea or lake ports through upgrading and development ports in Tanzania as well as connectivity and trade between Tanzania and linked countries as may be proposed by TPA and agreed with the DP World. As may be proposed by, maana TPA wakiridhika, wakiona ufanisi wao ni mzuri sana, tunapata mambo ya maana, sema jamani, hebu karibuni na bandari ya Mtwara. Na wao DP wakishakaribishwa waangalie waone kwamba ni jambo la maana, wanalitaka wakubali. Kwa hiyo it can never happen without the proposal of TPA. Kwa hiyo hili ni muhimu likaeleweka. Hakuna nchi inaweza kukabidhi nchi nzima kwa mtu mmoja akaiendesha. Hiyo haipo. Na Watanzania tuna serikali, tuna rais, tuna bunge, kuna vyombo vya ulinzi, vyombo vya usalama. Yaani isingewezekana jeshi la wananchi, polisi, usalama wa taifa na everybody else. Bandari ya uzo anaangalia tu. Kwa hiyo anaangalia usalama wa nani sasa? Kwa hiyo hili jambo ni jambo la msingi ambalo nidhani kwamba nianze nalo katika mazungumzo yangu. Mambo gani ambayo wabunge yaliapa comfort? Na nilisema hapa, sisi tunajua. Unapoona bunge linajadili pale bungeni, pale kwenye plenary session, pameshafanyika session za kutosha. Wabunge wameshakutana na wataalamu wa aina zote, wameshauliza maswali mengi, imefanyika elimu, Mpaka inaingia pale kwenda kujadiliwa na hatimaye kuidhinishwa. Kwa hiyo wiki nzima kabla ya pale wabunge tumeshakutana na wataalamu na watu mbalimbali, tukapitishwa kwenye mikataba, tukahoji maswali mengi, tukaridhika. Na tumeridhika na nini? Moja, tuliridhika kwa dhati kwamba bandari yetu inahitaji upgrading ili ufanisi wake uongezeke. Na tumekutana na wadau hawa kina Angelina wanaoleta changamoto ambazo zipo pale bandarini. Sasa tunakusanya kwa mwaka karibu trilioni 7. Lakini ile modeling waliotufanyia, modeling projections, kama ufanisi ukaboreka, tuna uwezo wa kukusanya mapato mpaka shilingi trilioni 26 kutoka kwenye bandari yetu, ambao ni zaidi ya nusu ya bajeti ya Tanzania. Mapato ya bandari ni mambo mawili tu, ni shughuli za bandari pale ndani na kodi. Kwa shughuli za bandari zikiongezeka, magari mengi, mizigo mingi inatoka kwa haraka, maana unaongeza mapato, unaongeza wafanyakazi, watu wengi zaidi wanafanya shughuli za bandari, na consequently serikali inapata kodi zaidi. Kwa hiyo sisi kama wabunge ambao tunaangalia bajeti ya Watanzania, tuna shida ya barabara pale Ubungo, nikiambiwa kwamba tutaongeza mapato kutoka trilioni 7 mpaka trilioni 26, atakuwa ni mbunge tu wa ajabu ambaye atakataa. Ilikuwa lazima tukubali 26 trillion hiyo.